Klabu ya Manchester City wameanza tena kuipumulia klabu ya Arsenal the Gunners, wakitifuana ni nani hasa ambaye atasalia kileleni na kumaliza ligi akiwa na pointi nyingi zaidi na kisha kuchukua kombe la EPL. Hilo ndilo ambalo linabakia kuwa swali mpaka hivi sasa, zikiwa ni timu hizi mbili ambazo zimekuwa zikichuana sana na kwa sasa wakiwa wanazidiana alama 5 peke yake katika ligi kuu katika taifa la Uingereza. Manchester City wao, kwa taarifa yako, ni kwamba wamefikia ama wamepunguza alama hizo mara baada ya kuwa wamewacharaza klabu ya Chelsea katika taifa la Uingereza huko huko, tena wakiwapasua wakiwa darajani kwa maana ya Stamford Bridge, bao ambalo limepachikwa na Riyad Mahrez katika dakika 64 na kuwaacha mashabiki wa Chelsea wakibaki na mdomo wazi. Ha, hivi ndo si ye ama nani? Tumekubali kichapo kirahisi namna hii, lakini ndivyo ilivyo sasa. Katika msimamo huo, Arsenal the Gunners wanaongoza wakiwa na alama 44, klabu ya Manchester City wakiwa na 39. Katika nafasi ya pili Newcastle United nafasi ya tatu wakiwa na pointi 35, lakini pia Manchester United nafasi ya 4 wakiwa na pointi 35. Tottenham Hotspur nafasi ya 5 wakiwa na pointi 33. Nafasi ya sita ikishikiliwa na klabu ya Liverpool wao wakiwa na pointi 28. Halafu Chelsea wako nafasi ya 10 wakiwa na pointi zao 25. Aston Villa nafasi ya 11 wakiwa na pointi 22. Wakati huo klabu ambayo inashika mkia ni Southampton, wao wakiwa na pointi zao 12 tu katika nafasi ya 20. Msimamo upo, ukipata nafasi unaweza ukaupitia pia ukaona baadhi ya timu ambazo hatukuzitaja hapa zinashika nafasi ya ngapi. Lakini hicho ndicho ambacho kimetokea, Chelsea wakibaki mdomo wazi, wakishikwa na bumbuwazi, wakiwa hawana la kufanya tena mara baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0.